Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Usiku wa Agosti 31, star Idriss Sultan aliweza kutambulisha bidhaa yake ya viatu ambayo ilikuwa ni bidhaa yake ya kwanza, na kwa mara ya kwanza alifanya uzinduzi huo hapa jijini Dar es Salaam. Kwenye uzinduzi huo Idris aliweza kualika mastaa mbalimbali na baadhi yao waliweza kujitokeza, licha ya kwamba mtu ambaye alitegemewa na watu wengi angeweza kufika siku hiyo, lakini hakufika. Yeye kutokea kabisa kwenye shughuli hiyo, licha ya kwamba siku kama mbili tatu hivi zilizopita yeye alikuwa na uzinduzi wa filamu yake mpya ambapo Idris alitokea, na si kutokea tu bali alimweskoti kwa kuingia naye pamoja kwenye red carpet, picha za pamoja. Na alipohojiwa Idris alisema amekuja kumsupport kwani wamekuwa ni watu wa karibu licha kwamba uhusiano wao ulishakufa. Sasa kwenye uzinduzi huo wa viatu vya Idris, Wema Sepetu hakutokea, na Ayo TV kama kawaida ikamtafuta Idris wapi aliko. Tukapiga naye story kumuuliza labda sababu ni nini, lakini Idris kwa sababu ambazo alizitoa alisema kwamba Wema amepata dharura na ndio maana aliweza kushindwa kuhudhuria issue hiyo. Lakini pia akaongezea kwa kusema kwamba Wema alikuwa na lengo kubwa sana la kuweza kuja siku hiyo. Sasa basi, baada ya kauli hiyo ya Idriss Sultan, leo Madam Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameamua kutoa au kuandika sababu ambazo zilifanya yeye kushindwa kutokea siku ya jana Agosti 31 kwenye uzinduzi wa kiatu cha Idriss Sultan. Kupitia ukurasa wa Instagram leo Septemba 1, 2017, Wema Sepetu ameandika haya: We compliment one another on the red carpet. That's what we do. We make each other look better than we already are. I feel so bad not showing up at your launch last night, and this is me right here saying I'm sorry. It's hurting me the fact that wewe ulikuja kwenye premiere yangu na ukanisapoti. Hamwezi amini jana mpaka na saluni nimeenda. I was getting ready kwa ajili ya launch Idris, ila what happened? Da, Elisha kaniharibia nguo yangu. I cried like a baby maana it was late. Na sijui what went wrong maana Elisha hajawahi kabisa kunizingua kwenye nguo zangu, ila ndo bahati mbaya. Sikuwa na nguo nyingine ya kuvaa and it was already late. Maduka ya nguo were closed and I have no second option. Wenyewe mliona Idris alivyopendeza, alafu mimi ndo niende looking awful. Sikuweza fanya chochote. Maybe this won't make sense kwenu, but it is make a lot of sense kwangu mimi. Red carpet appearances are major jamani. Yani sijui hata niseme nini. Idris, I'm sorry. I had to do this here. Since you all have seen how Idris has been there for me, it's hurt so much that nimeshindwa kuwepo jana. If only I had another option, wallahi. Ila nilishapanga kuvaa that particular nguo na ndo ikaharibiwa. Nihisi kufa. I will make it up to you. Naombeni mnisaidie kumuelewesha japo anielewe, maana najua as a human being lazima amejisikia vibaya sana. Wema Sepetu kisha akaeka emoji za mtu ambaye ana huzuni. Hicho ndicho ambacho alikiandika kwenye kurasa wake wa Instagram leo Septemba mosi mwaka 2017. Of course sijajua nini Idris atajibu kuhusiana na hili, labda kama watakuwa wanachati personal au ataweza kumcheki personal akamjibu hilo hapo. Me I don't know, lakini na imani Idris atakuwa amelipokea hili kwa sababu hata jana kati anapiga story na Ayo TV alikuwa mpole. Bana, mimi nikutakia Idi njema, lakini usisahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ambayo jina lake ni Millard Ayo. Tupo kwenye Facebook pamoja na Instagram. Jina unalifahamu moja tu ni la Millard Ayo.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.